Wizara ya Ulinzi ya Taiwan imesema siku ya leo Jumatano kwamba manuari za China zilikuwa kwenye maji karibu na pwani ya kusini mashariki mwa kisiwa hicho. Siku hiyo hiyo, Rais Tsai Ing-wen alipaswa kukutana na spika wa bunge la Marekani Kevin McCarthy huko Los Angeles. China ambayo inadai Taiwan inayotawaliwa kidemokrasia kama eneo lake, imeonya juu ya kulipiza kisasi bila kutajwa ikiwa mkutano huo utaendelea. China ilifanya mazoezi ya kivita karibu na Taiwan Agosti mwaka jana kufuatia ziara ya Taipei ya spika wa bunge la zamani wa Marekani Nancy Pelosi. Wizara ya Ulinzi ya Taiwan imesema manuari za China ambazo zilikuwa zikiongozwa na shehena ya Shandong zilipitia bashi inayotenganisha Taiwan na Ufilipino na kisha kuingia majini kuelekea kusini mashariki mwa Taiwan. Ilisema manuari hizo zilikuwa zikienda kwenye mazoezi katika Pasifiki ya Magharibi, na kwamba vikosi vya majini na anga vya Taiwan na mifumo ya rada ya ardhini ilifuatilia kwa karibu. Wakomunisti wa China wanaendelea kutuma ndege na meli kuvamia baharini na anga karibu na Taiwan, wizara hiyo ilisema. Pamoja na kuwa tishio kubwa kwa usalama wa taifa letu, pia inaharibu hali iliyopo ya usalama na utulivu wa kikanda. Vitendo kama hivyo kwa vyovyote si vitendo vya kiungwana. Wizara ilitoa picha mbili, moja ikiwa ni picha nyeusi na nyeupe ya shehena iliyochukuliwa kutoka angani na nyingine ya baharia wa Taiwan akitazama Shandong na meli nyingine ambazo hazijatambuliwa kwa mbali. China bado haijatoa kauli yoyote kufuatia madai hayo. Wizara ya Ulinzi ya Taiwan katika taarifa yake kuhusu ujumbe wa hivi punde wa Shandong karibu na kisiwa hicho, ilisema kuwa shinikizo la nje halitazuia azima yetu ya kwenda ulimwenguni. Jeshi la Taiwan litaendelea kufuatilia kwa karibu hali ya mlango bahari wa Taiwan na kuzingatia kanuni za kutozidisha mizozo, kutosababisha migogoro ili kukabiliana na changamoto zozote.